Mbona mtu tulomfuata hapa hayupo? Inaonekana kabisa hapa hayupo.
Wewe umejuaje?
Nimeshakwambia toka mwanzo, mimi nina uwezo mkubwa sana. Nina uwezo mkubwa. Yaani toka nimefika tu hapa nimeshajua huyu mtu hayupo.
Hasa huo uwezo uliokuwa nao, kwa nini usiutumie kuondoka katika hichi kijiji?
Nimeshakwambia toka mwanzo. Nimeshakwambia toka mwanzo kwamba mimi uwezo wangu ni mkubwa mno. Tena sio mkubwa kidogo, mkubwa mno. Una bahati tu toka nimefika hapa wameniwekea vizingiti huko nani mipakani. Na ndio maana sina uwezo wa kutoka hapa na kwenda huko. Kutokana na huu usafiri wangu, huu usafiri ni mdogo sana, una survive tu hapa hapa kijijini. Lakini ingekuwa kama sio hivyo, ningekuwa nimeshaondoka toka muda, tena muda sana. Ufunguo wangu, ungo wangu, wote wamenichukulia. Na ndio maana kwangu inakuwa ni ngumu, lakini isingekuwa hivyo. Hey, ningekuwa nimeshaondoka sana tu. Tuondoke, tuondoke, kuna hatari.
Usitamani cha mtu, tamani mwiko.
Vipi, umempata?
Mimi sijampata bana. Yaani nimetembea mpaka nimechoka. Kila mtu nayemuuliza, wengine wanasema kwamba hawajamuona, wengine wanasema wamemuona. Yaani hadi nashindwa nifuate lipi, maana hapa nimebaki njia panda.
Si ungejitahidi umtafute bwana umpate?
Mama, sio nijitahidi nimpate sana, mtafutia wapi? Nimeenda paka kwa Sulia sijamuona, yaani sijamkuta Sulia. Nimejaribu kuulizia majirani zake pale. Wote wanasema kwamba hawajamuona mtu wa aina hiyo.
Jitahidi mwanangu, utafanyaje sasa? Si umtafute rafiki yako hadi umpate?
Mama, hapo hivi cha kufanya bora tu wewe uende kuongea na mkuu wa vijana, maana ndo kasababisha matatizo kwa rafiki yangu hadi amepotea. Wewe ukienda kuongea naye itakuwa rahisi kukuelewa. Alafu si anahofia kwamba atakuja kunyang'anywa cheo chake.
Mwanangu hapana. Hapo siwezi. Nenda mwenyewe, mimi namuogopa yule, ni mchawi sana yule. Nenda mwenyewe mwanangu. Mimi namuogopa bwana.
Sasa mama unamuogopaje wakati ndo mtu mzima, rahisi kwenda kuongea naye. Wewe nenda tu kamwambie.
Siwezi, nimesema uende mwenyewe kijana ukaelewane naye. Mimi yule namuogopa.
Mama bwana, sasa unashindwa kwenda kuongea na mtu kama wako na mambo yako.
Mama bwana, vipi wewe bwana?
Usitamani cha mtu.
We Sharifa.
Be?
Mama yako ameenda wapi?
Hayupo, ameenda shamba.
Atarudi muda gani?
Sijui. Shangazi, kwani huyu ni nani? Mbona umevaa mavazi ya kazi?
Haupaswi kujua.
Mbona unaonekana umevaa mavazi ya kazi?
Haitakiwi kujua.
Vipi? Angalia hapo. Mbona kama naujua mkuki? Ndio, mkuki wa mkuu wa vijana yule. Inavyoelekea yani hao maadui zetu hapo hapa hapa karibu. Yani hiyo ni ishara mbaya. Wanatuwinda, yani hao wananusanusa harufu yetu, wamejua tuliko. Na wanataka kutufanyia kitu kibaya. Na hii yote sababu yako wewe Sule. Huko. Kosa tunafanyaje? Sasa ngoja niwaonyeshe kama mimi ni mtoto wa Mingoyo. Mimi sio kitoto, mimi nimeaga kwetu, asinichukulie ovyo ovyo tu.
Mama Waka, mwanao anatutafutia matatizo. Na nimeshamwambia kabisa matatizo haya anayoyatafuta kitampata anachokitaka.
Hapana baba, mwanangu hana kosa lolote.
Usiseme hapana. Mimi natambua kwamba mwanao anakosa. Kibaya zaidi mwanao alichokifanya, aliondoka bila kuaga, lakini pia karudi katika ardhi ya Miole kinyemela. Na mbaya zaidi anakuja na mgeni, mgeni ambaye mimi simtambui. Anatoka wapi na amekuja hapa kwa sababu gani? Sasa mwambie mwanao Yule mgeni wake amuondoe haraka iwezekanavyo, na asipofanya kama ninavyotaka mimi, kitachomkuta asije kunilaumu.
Ah, baba yangu mwanangu hana kosa.
Usitamani cha mtu, tamani mwiko, kutamani cha mtu marufuku. Ai wewe. Ah, kibaya zaidi imani za kishirikina zimewaja.
Hivi kweli Surya uko serious wewe? Muda wote kwa kweli. Sehemu mwenyewe unaona inatisha. Mimi mwenyewe huku naogopa, mimi mwenyewe mgeni. Alafu umeenda kujisaidia muda wote huo. Sasa mtu nimekwambia nimeenda kujisaidia. Na mbali ya kujisaidia mimi nilienda kuangalia na dawa hizi pate kutukinga. Unadhani bila kufanya dawa hapa tungekuwa tuko hai? Tungekuwa tukamata kwani. Okay, poa, tuachane nayo. Tunafanyaje sasa hivi? Maana jua ndio hilo hapo linaondoka linakuchwa. Sasa hivi mimi sijui, yani ina maana kwamba tutala huko msituni au inakuwaje yani? Si tuondoke lakini kwa nini tusiondoke yani? Mtu nimekwambia mipaka imefungwa, mipaka ya kijiji imefungwa, mtu huwezi kutoka nje ya miole hii. Hata unatokaje? Ingekuwa hivyo mimi ningekuwa nishaondoka. Ba. Suleji bana. Basi turudi hata kule kijijini, kule nyumbani kwako turudi. Twende, kwani mimi ukinifungia nani ataniona nani kule? Wewe mgonjwa nini? Sasa turudi kijijini kule, wewe si utaliwa nyama siku sio zako wewe. Ba. Ah! Wewe usikimbie huko. Haya majaribu tu haya. Yaani wameturushia makombola, wanatutafuta watupati. Ndio wanatutumia vitu vyao vya ajabu ajabu hivi. Na mimi nitawaonyesha kweli kweli, nakwambia mwaka huu. Nina nguvu mbili, mingoyo na miole yao.
Usitamani cha mtu, tamani mwiko, kutamani cha mtu marufuku. Ai wewe. Ah, kibaya zaidi imani za kishirikina zimewaja. Awe mtoto ama mkubwa, jua bara, wanaishi kwa vitisho. Ah, uchawi ushirikina ndio yao ajenda.
Miole imekuwa ni ardhi inayohusudu uchawi. Ni ardhi ambayo haina.
Usitamani cha mtu, tamani mwiko, kutamani cha mtu marufuku. Ai wewe. Ah, kibaya zaidi imani za kishirikina zimewaja. Awe mtoto ama mkubwa, jua bara, wanaishi kwa vitisho. Ah, uchawi ushirikina ndio yao ajenda.
Miole imekuwa ni ardhi inayohusudu uchawi. Ni ardhi ambayo haina.
Usitamani cha mtu, tamani mwiko, kutamani cha mtu marufuku. Ai wewe. Ah, kibaya zaidi imani za kishirikina zimewaja. Awe mtoto ama mkubwa, Bara wanaishi kwa vitisho. Uchawi, ushirikina ndio yao ajenda.
Yole imekuwa ni ardhi inayohusudu uchawi.